Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendelea katika kueleza sera ya sahaba huyu mtukufu ambaye kwamba ni Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar katika sera zake ni kwamba aliwahi kuoa wake wanne. Anasema wa amma zaujatuhu faqad tazawaja radhiyallahu anhu min arba'i niswa, ama wake zake hakika ameoa Sayyidina Abubakar, Mungu amwie radhi, wake wanne. Anjabna lahu thalathatu dhukur wa thalathatu inath wa hunna ala tawali. Anasema wake zake Sayyidina Abubakar ni wanne na wamemzalia watoto watatu wa kiume na watoto watatu wa kike, nao kwa mfululizo ni kama ifuatavyo, ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Qatila binti Abdul Izzi ibni Asad ibni Jabir ibni Malik. Haya, huyo ndio wa kwanza. Wa pili ni Ummu Ruman binti Amir ibni Uwaimir. Wa tatu ni Asma binti Umais ibni Ma'bad ibni al-Harith. Wa nne ni Habiba binti Kharija ibni Zaidi ibni Abi Zuhair. Wa amma auladuhu, na ama watoto wake Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, wa kwanza ni Abdurrahman ibni Abi Bakar, mtoto wake wa kwanza huyo Abdurrahman ibni Abi Bakar. Wa pili ni Abdullah ibni Abi Bakar. Wa tatu ni Muhammad ibni Abi Bakar, na wa nne ni Asma binti Abi Bakar, na watano ni Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha. Watano ni Aisha ambaye ni mama waumini, Mungu amwe radhi, ambaye ni mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watano ni Ummu Kulthum binti Abi Bakar. Wa sita ni Ummu Kulthum binti Abi Bakar. Ama tuje katika ilmu, alilmu bil ansab, kujua kwake nasabu. Fahuwa alimu min ulamai al-ansab wa akhbari al-arab, yeye ni mwanachuoni katika wanachuoni wa kujua nasabu na habari za Waarabu. Anasema faqad kana ansabu Quraishin, alikuwa ni mjuaji mno wa nasabu kwa Makureishi. Na katika hili hupokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu qala, amesema inna Aba Bakarin a'lama Quraishin bi ansabiha, haka Abubakari ni mjuzi mno wa Makureishi kwa nasabu zao. Tuje katika upande wa biashara. Kana fil jahiliya tajiran, alikuwa wakati wa jahiliya kabla ya Uislamu ni mfanyi biashara. Wadakhala Busra min ardhi Shami litijara, aliingia katika nchi ya Busra au Basra katika ardhi ya Sham kwa ajili ya biashara. Wartahala baina albuldan, na akawa anakwenda kati ya miji. Wa kana rasu malihi 40,000 dirhamin, na ilikuwa rasilimali yake inafika, yani mtaji wake dirhamu 40,000. 40,000 dirhami. Hiyo ulikuwa ni mtaji mkubwa sana katika wakati huo. Lakini wakana yunfiqu min malihi bisakhain wa karamin, alikuwa